Hello my people, welcome to IDARE ONLINE MEDIA. So kuna hii video ya nini ya Kasongo, unaona Kasongo amekuwa base fulani hivi gym akijaribu ile nini ya stairs. Unaona 1 2 1 2 1 2 1 2. So katika ile harakati usikizi kamshukisha. Hey, so wasa wamelia aje ati hivyo ndo atashuka 2027. Yaani kila kitu inamshukisha. So kuna venye alishindwa kumaintain hiyo balance nini nini nini, ikabidi ashukwe. Pale comment section na kushow kumechacha. Design wase wengine wanasema eti angekuwa gym instructor angeweka speed yote imrushe huko ampate Ngong Hills. So wasa wamelia deadly nini nini nini, but hiyo yote hiyo ni PR. Kwa sababu kwanza huwezi kuwa gym na suti. Mtu amepigilia suti yake fulani hapo hivyo ati yako. So hiyo ni kitu tu amefanya for 3 seconds kutuonyesha oh they can launch. Alafu achana na Kasongo. Sasa hapo nyuma ya Kasongo kumekuwa na amri jeshi. Kumekuwa na jeshi fulani hivi. Baba tu mkubwa mzee. So Kasongo akifanya akinini hiyo gym kiasi kiasi hivi, hiyo mzee tu ni makofi tu. Anapiga mpaka anashangaa rada. Anapiga mtu makofi hadi akiwa gym. Unaona? So na niliwaambia system according to system, hii si according to mimi. According to system, system iliweka makarau ama authorities za makarau zikuwe kama madogi. Unaona? In fact wale wakubwa wenye wako kwa system huita mapolisi ama majeshi mambwa. Huwa wanawarefer hivyo. Huwa wanawarefer kama humans. So wanakuwa trained. Unaona venye unaweza train umbwa yako kunusa bangi, kufuata mwizi, kuuma mwizi, kushikilia mwizi. Hivyo sasa. So wale system wanajuanga hizi ni umbwa zetu. Unaona? So zinatrainiwa tu kufanya that role without using their intellect. So wanawa brainwash na wanakuwa tu na hiyo circle tu ya kufikiria makosa. Unaona? So tu kijana akipiga piga tu hivi makofi ni mdoli mti yangu. Ile ni kaa robot. So hadi hatuwezi mlaumu juu ni mzee tu ameng'ang'ana tu. Tulia. Tunajua wanataka kufurahisha rais lakini tulia. But sasa pale comment section hiyo wantam imechacha deadly. Unaona juu kama gym, unajua vitu zingine ni inaitwaga aje? Ni symbolism vitu zingine. Unaona? Kama unawasha mshumaa inakukataa, una gym 1 2 1 2 inakurusha. Unaona? Unabonga, kiatu inakutafuta inakuja. Hizo ni symbols tu zenye inafaa mtu anaziconnect zote na anasema enyewe hii kiti hainitaki. Acha niwaachie nchi yenyu. Alafu bado pale comment section bado nimegundua kuna wase wenye hulipwa. Unaona? Kuna wase hulipwa wakuje kwa hii comment section waseme 10 bila break, 10 bila nini nini. Venye tu wase hulipwa physically kama pale Mukuru kwa Njenga ama pale Homa Bay Stadium, mlipwe mwende mlale kwa study. Mko na roho 5 so ama sijui 2 so. The same same way kuna wase hulipwa online. So wanaingia kwa comment section ya hiyo video wanaleta hapo venye Kasongo ni fiti, my president, sijui manini nini nini nini, 2027 tutakupa. Lakini hiyo yote sisi hiyo haituhusu. Sisi tutapatana kwa debe na tumejipanga venye tu hao wamejipanga kufanya mambo yao, sisi pia tumejipanga. Unaona, sasa tungoje hiyo muda then tucheki hiyo account.
Hiyo account yake ya TikTok inaitwa sijui State House. State House Kenya. Niko sure mtu ana manage hiyo account ni Gen Z. Juu ukiona ngoma hadi ameweka hapo kwa hiyo video ni ngoma fulani tu ya Kikenya Kenya, hadi mimi sijui, but ni ya Mkenya. So pia huyo ni kama ni msanii alilipa.